Subscribe Miujiza TV.
Kufanya kosa sio kosa, ila kulia kosa, hapo ndipo kosa inapoanzia. Jean Charles Ahoua ni sawa na dhahabu ipakwayo matope katika vilindi vya milima ya Uluguru, au kusema kuwa ni sawa na kutupa kipande cha baga Tandale kwa tumbo. Inashangaza sana eh? Naomba kuuliza ndugu zangu, kwani wanalunyasi hamkumbuki japo hata kwa nusu ya kizuri alichokifanya? Mbona Baraka Harrison Mpenja aitanabaisha umma kwa namna ya ushereheshaji juu ya Ahoua?
Ni kama likana goli nje kule. Steven Shalewa, Jean Shalewa, attacking midfielder maestro, ameingia na bao, moja kati ya wachezaji imara sana, lakini sifia kazi iliyofanywa na striker mrefu kuliko goli wa goli Steven Desse Mukwala.
Hivi mnakumbuka mashine ya kuongea Ahmed Ally alivyonena katika ngoma za masikio za wanalunyas kuhusu kijana Ahoua?
Na kama kauli mbiu yetu inavyosema, hatuishii hapa, nakwambia hatuishii hapa hatua ya nusu fainali. Achana na ushindi wa goli moja, lakini ukiangalia ubora wa timu yetu, namna ambavyo inashambulia, namna ambavyo inaweza kuzuia, inanipa mimi matumaini mazito ya kwamba mnyama anakwenda fainali. Napata matumaini makubwa mnyama anakwenda fainali.
Sasa hofu ya nini wanalunyas? Hamsomi majarada ya Mwalimu Joel Arthur Nanauka ama kusikiliza mafundisho ya Father Faustin Kamugisha upinga vikali juu ya kushinda hofu? Mimi naitwa Biva Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi, na hii ni Miujiza TV. Instagram, Facebook, TikTok at Miujiza TV. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa, put up and ciao.
Subscribe Miujiza TV.